Fresh, hongera kwanza kwa mchezo wa leo, pili kwa kupata matokeo mazuri ya ushindi.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua alama tatu, alama muhimu ambazo zinatuweka vizuri kwenye msimamo wa NBC Premier League.
Mashabiki wa Yanga wanataka kujua kuelekea mechi ijayo baada ya ushindi huu, ni lipi la kuambia baada ya ushindi huu mnono?
Yes, tuna ratiba ngumu, mashabiki wa Yanga wanaelewa mpira. Tuna ratiba ngumu, kutoka kucheza dabi na mechi na KMC leo tarehe 26, tarehe 29 Jumamosi tuna mechi na Geita, tarehe 2 tuna mechi hapa ya Confederation dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo ratiba ni ngumu kidogo, na hata mwalimu yufa rotation ya vikosi ku maintain fitness ya maplayer ambao tuko nao. Timu kubwa of course tunapambana kwenye nyakati ngumu kama hivi, tunaokota alama na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi mkubwa mzuri wa leo.
Leo bila shaka umeenda kukaa kwa mashabiki. Hii ni kwa ajili ya kuhamasisha ile dakika 43 kupiga makofi.
Amna, nje ya kuwa kiongozi mimi pia ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo nimegundua nikikaa kule kuna vitu navikosa. Rasmi nitakuwa nakaa hapa VIPB hapa. Hapa kuna burudani ya kutosha sana hizo.
Kitu gani umeenjoy leo?
Yes, nimemeet na mashabiki wa Yanga, tunapiga story, tunashangilia pamoja. Imekuwa experience nzuri kwangu ya.
ALLY Kamwe, mashabiki wa Yanga leo hawajamuona Fiston Kalala Mayele, Aucho hawajamuona, kuna shida gani?
Mayele alipata injury kwenye mazoezi ya mwisho na daktari akashauri apumzike kwenye mchezo wa leo. Hivyo hivyo pia kwa Khalid Aucho, hivyo hivyo pia kwa Juma Shaban. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha maplayer wetu ambao tuko nao tusiwatumie sana kuweka kwenye hatari ya kupata injury kubwa zaidi. Kwa hiyo kama ana injury ndogo unapumzisha, unampa nafasi mwingine, na naamini unaona tuna kikosi kipana ambacho kinaweza kupambana na kuipa timu alama tatu. Kwa hiyo tuko proud na kikosi chetu chote.
Je, Yanga kuna mechi zinafuatana, tarehe 29 mna mechi na Geita Gold, lakini pia tarehe 2 mna mechi ya kimataifa hapa. Vipi kuelekea mechi hizo? Mtaweza kuzicheza zote kwa pamoja au kuna lolote mmepanga kulifanya ili kuweza kuwapumzisha mechi ya Geita isubiri mwendea kimataifa?
Hapana, tutazicheza zote, tutazicheza zote. Nimekwambia tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri na wanapambana. Hawa ambao wamepewa nafasi leo kina Mbundo, umeona wamepambana, kisha timu inapata alama tatu. Kwa hiyo dhidi ya Geita pia tuna mpango mwingine wa mechi, mwalimu atakuja nao na inshallah pia tutachukua alama tatu dhidi yao.
Shukrani sana.
ALLY Kamwe, pressure ya makocha ya kocha Nabi ilikuwa kubwa.
Shukrani.
Leo amecheza mchezo mwingine baada ya kwenye page kuweka kwamba bado yupo. Uliona kwenye Yanga app bado yupo. Leo mashabiki unawaambia nini kutoka kwenye pressure ile ya kusema kuambia kwamba Nabi bado yupo?
Kwa kifupi sana, Nabi bado yupo. Sio sisi ambao tumesema Nabi aondoke, wala sio mashabiki wa Yanga wanaotaka Nabi aondoke. Wanaotaka Nabi aondoke wanajulikana na tunawajibu kwamba Nabi bado yupo sana, sana sana. Yaani wala hana pa kwenda. Wanajijua shehe, wanajijua. Nabi bado yupo. Yeah.
Hali ushindi mwembamba wa goli moja naweza kusema, lakini ni alama tatu. Unahisi KMC walikuwa wagumu kwa upande gani, kwa kiasi gani?
Ukitaka kujua ni ngumu kuwafunga KMC, waulize ambao wamecheza nao. Wewe ukitaka kujua ni ngumu kupata ushindi dhidi ya KMC, waulize ambao wamecheza nao. Chukua matokeo ya Simba, chukua matokeo ya Azam, ndio utajua ugumu wa kumfunga KMC. Kwa hiyo hata tunapata goli moja ni ishara tumeipata dhidi ya timu ngumu. Kwa hiyo sio rahisi kumfunga KMC, na ndio maana sio kila timu inaweza kumfunga KMC.